Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala.
Yo, assalamu alaikum Tanzania, karibu sana kwenye Wasafi The YouTube Podcast, na leo tupo na Centano, msanii ambaye kwa sasa amekichafua balaa huko mitaani na mitandaoni, yani kila ukikatiza unasikia tu
Nipo na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa.
yo, ni bonge moja la track I say. Anyway, so tukaona sio mbaya kama tukimcheki Centano hivi alafu tupige naye story mbili tatu kuhusu ngoma yake mpya, and this is how it goes.
Cheza na mwili wangu, usicheze na akili, usicheze na hisia zangu, usicheze na mimi mana.
So kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu ni nini kilikupa inspiration hadi ukaipata idea ya Mapenzi au Pesa?
Mapenzi au Pesa ni nafikiri ni inspiration kutoka kwenye maisha ambayo tunayapitia vijana haswa kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kwenye kukaa na kufikiria nilifikiria nipate wimbo ambao unaweza kuwa unahusu mapenzi lakini kwa wakati huo huo unahusu maisha. Yes.
Okay, so changamoto gani ambazo umekutana nazo either wakati wa kurekodi au wakati wa kurelease ngoma?
Nafikiri changamoto kubwa nilipata kurekodi kwa sababu kwanza kabisa nilipata chorus ambayo ilikuwa ni kali afu ni kubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ikawa ni kwenye kuandaa verse, kwamba verse ziende namna gani. Kwa hivyo ilinichukua muda kama siku 3 hivi nikiwa nina chorus tu kabla sijafikiria okay verse niziandike katika mtiririko upi, lakini nashukuru Mungu mwisho wa siku nikapata mtiririko mzuri ambapo verse ya kwanza nikafanya tu izungumzie mambo ya mahusiano and then verse ya pili nizungumzie utafutaji na pesa hivyo.
Idea ya ngoma hii ina uhusiano wowote na maisha yako? Labda ulipigwa tukio fulani hivi?
Bwana, kuna kiasi fulani na uhusiano na maisha yangu ndio, lakini kwa sehemu kubwa ni sanaa. Sehemu kubwa ni sanaa kwa maana ya kwamba inaweza ukachukua kisehemu kidogo cha maisha yako ukaongezea sanaa then ukapata kitu kizuri kama hiki. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ina uhusiano, lakini pia kwa kiwango kikubwa ni sanaa imetumika ndani yake.
Tajwa masikini, nguvu zangu mwenyewe, nguvu zangu mwenyewe. Sina baba, sina mjomba, tajiri, nguvu zangu mwenyewe, mwenyewe.
Kitu nilicho kinotice ni kwamba hii ngoma yako ya Mapenzi au Pesa na ngoma yako ya Fall in Love uliomshirikisha Kusah zimepishana kama mwezi mmoja tu. So ni nini kilikufanya hadi ukaamua kuachia hii ngoma ikiwa bado Fall in Love ipo on fire?
Kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba MAPENZI AU PESA haikuwa ni project rasmi. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho nilifanya kama kutease tu kuona okay, mwitikio wa watu nikipinduka kutoka kwenye mapenzi nikaimbia vitu vingine tofauti kidogo, watu watalipokea vipi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama majaribio, lakini mwisho wa siku majaribio yakaleta matokeo mazuri. Na nachoshukuru ni kwamba niliongea na Kusah akanishauri, akaniambia ndugu yangu, kwa mwendelezo wa ngoma hii inavyokwenda, hiki ndo kitu kikubwa ambacho wasanii wote huwa tunakiomba tukipate kwenye maisha yetu ya sanaa. Kwa hiyo mimi nikushauri, hebu focus kwanza na Mapenzi au Pesa, afu then ukishamaliza huko tutarudi sisi tutaendelea na project yetu kama kawaida, kwa sababu inatudai video ya so ikawa tu hivyo.
Okay. Mwaka 2016 ndo kiwanda cha muziki kilikusajili rasmi, yani ni kama ndo watu wengi walikufahamu hasa kupitia wimbo wa Chemical aliyokushirikisha. Na toka mwaka huu 2016 mpaka leo imekuwa ngumu kukusikia kwenye mainstream kwa ukubwa huu. Ni nini kilikuwa kinaendelea hapa kati na ni kipi umekifanya tofauti kwenye project hii hadi imeondoka kiasi hiki?
Nafikiri wakati wa Mungu mi ndo kitu ambacho pekee huwa naamini sana, wakati wa Mungu, kwa sababu hapa katikati sikuwa kimya tu. Toka 2016 nafikiri nimeachia project sio chini ya 8. Kila mwaka nimeachia project zaidi ya 2, lakini kwa bahati mbaya sana hazijawahi kuwa zimesikika mainstream, na sidhani kama hasa kuna utofauti mkubwa sana ambao umekuja kufanyika kwenye Mapenzi au Pesa, isipokuwa tu nafikiri watu ndo huwa wanaamua. Kwa hiyo kama watu wakiamua kwamba hii ngoma tunaiona kwenye utofauti huo, wakati huo ukitengeneza unaona tu okay, kila ngoma unayoitengeneza inakuwa ni kubwa kwako na unategemea kitu kikubwa zaidi, lakini kwenye hili kidogo hata mimi imenishtua kwa sababu nisema ukweli kabisa kutoka moyoni, sikuwa nimetegemea nitapata matokeo ya kunifanya sasa hivi inakuwa kama hivi ilivyo. Ngoma ni kubwa sana, feedback ni kubwa sana kuliko ile kawaida kabisa, yani sijai kuexperience kitu kama hiki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Kikubwa ambacho nafikiri ni utofauti labda tu ni kwa sababu nimeweza kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukifanya kwa muda mrefu sana.
Na, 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 na. Baada kushuka panda, penzi lilivunjikaga, iliniumaga sana. Ah, ah.
Mtu akisikiliza kwa haraka haraka hivi anaweza kusema kama tone au sound yako inafanana na ALIKIBA. Vipi, usha kukutana na comment kama hiyo?
Hapana, sijawahi kukutana na mtu ananiambia tone yangu ina sound kama ya ALIKIBA sana, isipokuwa nimepata comment mbili tatu za kusema hii beat inataka kwenda kama kuna wimbo mmoja alishirikishwa ALIKIBA ambao ilikuwa kama ni zukurumba fulani ile beat, lakini beat hii ya kwangu ina utofauti, naweza kusema kwa sababu hii beat ni mjumuiko wa R&B na beats za drill. Kitu ambacho watu wengi wanahisi labda vinafanana, lakini comment ya kusema nina tone kama ALIKIBA sijakutana nayo sana, even though pia si kitu kibaya kwa sababu ALIKIBA ni nani? Ni mtu mkubwa ambaye ukifikia sehemu ambapo watu wanaweza kusema kuna namna inaweza kuwa ina uelekeo huo, kwangu is a blessing kwa sababu ni kitu kikubwa kufananishwa na mtu mkubwa, so namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Okay, so tayari ngoma ipo hewani bana na inafanya vizuri. Nini kinafuata hapo baada ya Mapenzi au Pesa? Na kama vipi, ongea na shabiki zako kabisa.
Kiukweli kabisa project iko hewani, imeshatoka na inafanya vizuri sana. Next kinachofuata hapa ni video kwa sababu ngoma inadai video. Kwa hiyo very soon tuna drop video, tumesha shoot, lakini pia niko nafanya video na video lyrics, so very soon nitaangalia kipi kianze kabla ya kingine, kwa watu wategemee video very soon. Nafikiri next week hapa tuta drop video yetu. Lakini cha zaidi nishukuru zaidi kwa mashabiki zangu ambao wa kwanza wamenipokea na kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakinitia moyo. Ujue mara nyingi maisha ya sanaa yamekuwa ni maisha ambayo ni magumu sana. Mtu ukiwa unafanya kazi na hazionyeshi matokeo, inafikia kipindi ambacho mashabiki wanakuchoka na wanakushauri labda ufocus na vitu vingine, lakini mimi kidogo kwangu ilikuwa ni tofauti sana. Mara nyingi sana kila mtu ambaye nimekutana naye akisikiliza mziki wangu ananiambia una kitu, komaa, subiri tu wakati wa Mungu utafika na kila kitu kitakuwa sawa. So nishukuru sana kwao kwa sababu toka nikifanya TikTok, hata nilipojaribu kufanya hizi mistaki walikuwa na support, so very thanksgiving to them. Nashukuru sana kwa wao, waendelee kusupport na waendelee kusupport mziki wangu, na washukuru sana sana sana.
Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala.
Yo, shukran sana CENTANO na kila mmoja ambao amesikiliza Wasafi The YouTube Podcast. Mimi ni Jocktan Mang'ombe, till next time.
Unipe amani unipi presha, acha nitafute pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala.